Inaelezwa kuwa klabu ya Dar es Salaam Young Africans imefungiwa na FIFA kufanya usajili wa miaka 3 kutokana na madai ya kutomlipa fedha za usajili pamoja na mshahara mchezaji wao wa zamani Amissi Tambwe. Hii ni Sport Hit. Asante kwa wewe ambaye tayari usha subscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, hebu gusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification, lengo ikiwa ni kupata taarifa zetu zote bwana. Kama ilivyokuwa ada au kawaida ya kukusogezea habari za michezo na burudani zinazojiri kunako anga za kitaifa hali kadhalika za kimataifa, basi tunaambiwa Yanga wafungiwa na FIFA kumfanya usajili kisa Tambwe. Bwana we, sawa. Ni kwamba inaelezwa kuwa klabu ya Yanga imefungiwa na FIFA kwa usajili wa miaka 3 kutokana na madai ya kutomlipa fedha za usajili pamoja na mshahara mchezaji wao wa zamani Amissi Tambwe. Lakini pia kama Talent Online TV tuliweza kukusogezea habari mchanganyiko kuhusiana na Tambwe na Yanga, pia tulikusogezea habari kuhusiana na FIFA na Tambwe, Tambwe kupeleka malalamiko yake kule. Sasa mambo hatima imekuwa ni hivyo. Ni kwamba kawaida FIFA hutoa adhabu kama hiyo kwa timu zinazoshindwa kutimiza agizo lake na hasa suala la malipo. Habari za uhakika kabisa kutoka Zurich nchini Uswizi zinaeleza kuwa Yanga ilipewa siku 45 kumlipa mshambuliaji wake wa zamani Amissi Tambwe fedha anazodaiwa, na muda huo ulishapita bila kulipwa. Yanga bado hawajalipa hata senti kwa Tambwe ambaye anadai dola 19,000, ndiyo ambazo ni zaidi ya shilingi milioni 43.7, na FIFA imewataka Yanga kuongeza 5% ikiwa kama ya usumbufu kwa mchezaji huyo. Inaelezwa pia kuwa Tambwe anadai fedha hizo zikiwa za mshahara ya miezi 2 pamoja na kiasi kidogo ambacho hakumlipa katika fedha yake ya usajili. Haya bwana, kazi wanayo. Sport Hit ya Talent Online TV. Asante wewe ambaye tayari usha subscribe. Niseme tu kama bado basi fanya hivyo. Lengo ni habari zetu kukufikia hapo ulipo. Niseme sina la ziada. Nipende kukutakia tu utazamaji wa vipindi vyetu vingine. Lakini pia Instagram account yetu kumbuka ni Talent Online TV kwa habari za michezo na burudani za kitaifa hali kadhalika za kimataifa. Lakini pia zile za masaa ambazo zina trend kupitia social media mbalimbali tunakuwekea kule. Lakini pia kwenye YouTube channel yetu hii ambayo ni Talent Online TV. Sina la ziada, nikutakia utazamaji wa vipindi vyetu vingine pia niseme kwa heri.